Hasa issue ya kuweza kujiapply ama kuweza kujiandikisha kupata kitambulisho iko very straightforward, yani iko tuseme ni linear kwamba lazima uwe na baba na mama. Wakati ambapo kunakuwa na technicalities, pengine wewe ulilelewa na mzazi fulani ama labda ulilelewa na guardian na sio wazazi wako na kadhalika, mambo yanakuwa yanavurugika hapo. Unadhania kwamba imefikia wakati ambapo serikali inafaa kuangalia vitu kama hivi? Pengine kuna watu ambao hivi sasa wanalelewa na single parents ambayo inafanyika hivi sasa, mama anamlea na kind of education ambao pia wale wazazi wanafaa kupatiwa.
Yes.
Ndio.
Actually, I don't think ati ni wazazi wanafaa wapewe information. I mean wakuwe educated. I think ni bado tu hao government officers wajue ya kwamba this, si wao ni binadamu kama sisi. Wanajua these are things that are happening on the ground, right? Especially on the, si hata especially on, all over. Kuna cases za single parents. I feel like ni serikali tu icome up with a lenient way of handling such cases. For instance, kama huyu hana hivyo case kama hiyo nimekuambia, mzazi alimzaa akaenda, mama akazaa na kijana akawacha huyo mtoto akiwa mdogo, mtoto akalelewa na grandmother yake na huyo mbaba. Hapo katikati kupata document tayari kushaanza kuvurugika hapo, manake mama amemzaa na ameshika njia yake ameenda, baba amekaa naye mwezi mbili tatu, they didn't bother to look for a birth certificate. Haya, hapo hapo shosho ni mtu hajui hizi vitu sometimes, labda atakaa tu yeye ajue mtoto labda amekula, amelala, amepata zile basic anahitaji. Wakati wa kwenda shule atamuingiza shule. Kibra kule kuna mashule hizi za si ambazo za serikali ziko nyingi, mtoto atapelekwa na atasoma. Siku ya kufanya mtihani atafanya mtihani, ama akifanya mtihani wataenda saa hiyo ndo watakumbuka kwenda kutafuta birth certificate. Chances of kupata birth certificate legit hapo hivyo pia inakuwa nini slim, because wanaweza pata broker, because wanaitaka hiyo birth certificate hiyo immediately because kuregister mtoto for kufanya mtihani.
Ndio.
So chances ya kupatana na broker na kupata a fake document pia inaongezeka. Haya, amepata hiyo document, mtoto amekuwa registered, ameenda amefanya mtihani, amesoma secondary. Pale kwa kitambulisho ndio hiyo document inakuja kupatikana ambayo ya kwamba it's not legit.
Legit.
Yeah. Sasa huyo mtoto anakuwa stuck. At that point ndo anakuwa stuck. I think like serikali inafaa consider such things, waweze kuelimisha watu wao na wa come up with a way, a policy of how such a case can be handled. Like kuingiza kuongeza wazee wa nyumba kumi maybe, to have one pale kwa nini maybe kwa NRB offices in that particular area ya kujust identify this person na kusema kwamba huyu ni kweli ni wa hii familia na this is the story. Unaona? Not saying vetting, because hiyo kitambo ilikuwa ile vetting, wale wazee ndio walikuwa wanafanya kitu kama hiyo, but I feel like kunafaa kukuwa hapo an elder, just mfanyikazi wa serikali but from that particular community ambaye anajua watu wa hiyo area, anaweza kuidentify in such cases only.
Ndio.
Yeah.
Na kuna issues ambazo mtu ni legit alikuwa na makaratasi yake na bado amekosa kitambulisho ama stakabadhi hizi za kuweza kuonyesha uraia wako. Kuna watu ambao walikuwa wanapitia hizi.
Ya kwamba uko na kila kitu na bado unakoseshwa. Ndio kama hivyo nimekuambia, mmoja yuko akona kila kitu, kila kitu ile anahitaji kukuwa nayo, but bado anazungushwa. So I don't understand the reason as to why. Because ukiona hata kwa hiyo kipenge ya mambo ya kupatiana kitambulisho kwa the act itself, inasema kwamba registrar has a akona right to discretion, anaweza akakuitisha anything more than what is in it was what has been put in writing. So maybe ni discretion ya registrar kutaka kujua mambo zaidi, ama because they don't, hata tukifollow up they don't tell us.
Okay. Kwa sababu I expected, na saizi tumeona a lot of things ambazo zimefanyika na serikali especially ya sasa, kuondolewa vetting na vitu kama hivyo. I didn't expect kwamba watu wengi watakuja kwenye meza yenu ile ambayo mlikuwa mmeiweka pale ama ile tenti yenu kuweza kuleta malalamishi kwamba bado hatuna vitambulisho. Does it mean bado shida ziko pale pale ama zimepungua kwa kiasi tangu mambo ya vetting kuondolewa na vitu kama hivyo, ama how does it relate?
Shida ziko pale pale. Na in fact I feel like kama shida zimeongezeka kwa sababu unapata ya kwamba walisema hii Maisha Namba it's registered digitally. Most of the time systems are not working. Mtu amekwenda kuapply ID leo, atazungushwa hapo leo aende amalize processes, aende kwa chief nini nini. Kumbuka kila kitu inakuwa fed into the system.
Ndio.
Hizo makaratasi za shule, birth certificate is scanned and then your prints are taken via the system. Na kila kitu yako, picha yako inakuwa uploaded alafu inatumwa. But the system ikifail inamaanisha kila kitu imesimama. So ukianza kuapply leo unaweza kaa hata after 2 weeks ndio umalize hiyo process, depending hiyo system ikiwa iko sawa.
So unaweza ambiwa anytime system haifanyi.
Yes, unaweza enda uanze process, ma vitu zako chief assign kila kitu, ukienda kuchukuliwa haifanyi, kuja kesho, kuja kesho, kuja kesho, hivyo inakuwa kama wimbo. Number two, tumerealize ya kwamba nowadays tena hiyo manual application wakienda, because kunafaa kuwa na alternative, right?
Ndio.
Hiyo ikifail doesn't mean that sasa nikae. I should have another alternative, which is filling it manually. The papers, the forms are not there. So hakuna backup.
Lazima ufanye digital.
Ni digital. Kama forms haziko, you have to wait. Na hiyo ni all round, hata kwa birth certificate sometimes utaenda vitabu umeapply, unaambia vitabu za birth certificate haziko. Same to passports. Passport page fulani haiko. Naona? So changamoto bado ziko mob.
Okay. Msikilizaji, 40 baada ya saa 3, kumbuka pia unaweza kushiriki katika mazungumzo kupitia nambari zetu za simu 0727444454 ama 0738648881. Kama unavyosikia tuko naye Bi Maka Yusuf hapa tukijaribu kuweza kuangalia na kutathmini shughuli ambayo wamekuwa nayo ya kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kuondoa matatizo haya ambayo yanahusiana na stakabadhi muhimu. Kumbuka ni safari ambayo sisi tumeichukua kama yetu kuweza kusukumana nayo na kuweza kuiangalia kwa ukaribu zaidi, msikilizaji. Katika siku za Jumatano huwa tunaangalia katika kipindi cha Ukumbi wa Haki, msikilizaji. Majuma kadhaa ama mwezi uliopita kama nilivyokueleza, walishirikiana na Ombudsman katika shughuli nzima ya kuenda katika maeneo mitaa tofauti tofauti kuweza kuhakikisha kwamba angalau wale ambao wana matatizo yanayohusiana na vitambulisho, matatizo ambayo yanahusiana na birth certificate na kadhalika, haya yote wanaweza kushughulikia na kuwasaidia katika kuweza kuwapatia information ambayo inafaa. Kama ulivyosikia, shida ya information bado ni kubwa sana na huenda ikahitajika watu wakaenda jijini. Upande mwingine pia unaona serikali pia nao wanajitahidi katika safari hii kupitia jukwaa la usalama, wakizunguka katika maeneo tofauti tofauti, Kericho, Embu, Isiolo, chini ya Wizara ya Usalama wa Ndani kujaribu kuweza kuhakikisha kwamba watu wanaweza kurejesta ama wanaweza kujisajili bila usumbufu. Lakini kama alivyosema Bi Maka ni kwamba hii sio kazi ya serikali, ingekuwa bora kuweza kuboresha hizi ambazo ndio ofisi zinazohusika na kutoa stakabadhi muhimu na kuangalia tatizo liko wapi. Msikilizaji, 42 baada ya saa 3 waweza kusema nasi kupitia nambari za simu 0727444454 ama 0738648881. Bado nakukumbusha kuhusiana na Airtel ambao wanakuambia kama hujapokea.